Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali dhabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu. Andika somo letu linasema ulichokibeba kitakubeba. Andiko letu linatoka Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 40.
Mkato mstari wa 45 mpaka 50. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, ulio watukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamaa ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atamtii, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda amkaribie Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Somo hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, ubebe misingi ya kiroho itakayokuletea matokeo ya kiroho na kiuchumi. Zaburi 11 mstari wa 3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo Biblia inaleta swali lenye akili ndani kwamba kama misingi ikiharibika, kumbe misingi inaweza kuharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa maana yake mwenye haki kama ajui cha kufanya hatafanya, kwa sababu ajui. Kwa maana yake usipobeba msingi katika kile ukifanyacho huwezi kupata matokeo. Kila matokeo unayoyaona yana msingi wake. Kwa hiyo Yesu anasema kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Hawachumi zabibu kwenye baruti wala zabibu kwenye mahindi. Kila mti una matunda yake na kila msingi una matokeo. Lengo la pili. Lengo la pili, upate kubeba kwa imani misingi itakayokubeba mbele za Bwana. Kwa kuna vitu vingine huwezi kuvibeba bila imani. Upate kubeba kwa imani misingi itakayokubeba mbele za Bwana kiroho na kiuchumi. Waebrania 11:11. Biblia inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa Biblia inasema kwa imani, maana yake Sara alibeba imani. Hakupokea uwezo wa kuwa na mimba kwa sababu ni mwanamke, hapana. Palitakiwa imani ili abebe mimba. Kwa matokeo ya mimba ya Sara ni matokeo ya imani. Imani aliyobeba Sara ndiye iliyompa uwezo wa kubeba mimba. Kwa ndani mwa imani kuna uwezo wezeshi.
Kwa kuna vitu wewe utakuja kuviweza endapo utakuwa na imani. Lengo la tatu, upate kubeba unachopaswa kubeba. Kwa msisitizo hapa, unachopaswa upate kubeba unachopaswa kubeba ili kikuletee matokeo katika kile ufanyacho. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hapa anataja kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Maana yake ili upate matokeo katika kile ufanyacho, lazima uwe na nguvu itendayo kazi ndani mwako. Matokeo ya kile unachokifanya ni nguvu ulionayo ndani mwako. Kama nguvu ulionayo ndani mwako ni ndogo, matokeo yako yatakuwa kidogo. Kwa hiyo ili matokeo yako yawe makubwa, inategemea nguvu iliyoko ndani mwako. Kwa hiyo hapa msisitizo, ubebe nguvu. Daudi kabla ya kupigana vita na Goliathi alibeba mawe matano kwenye mkoba wake wa kichungaji. Matokeo yake akapata matokeo aliyokusudia kuyapata kwa imani. Kwa hapa msisitizo ni mawe matano. Leo tunakwenda kujenga msingi wa mawe matano. Daudi alijenga msingi. Kwa wale ambao wanafahamu kazi za ujenzi, msingi wa nyumba haujengwi kwa jiwe moja, unajengwa kwa mawe. Kwa hapa Daudi alijenga msingi kwa mawe matano. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40 akaokota mawe matano. Lakini kwenye maandiko matakatifu yuko mtu mwingine alijenga msingi kwa mawe 12. Eliya Mtishbi alijenga msingi wake wa ushindi kwa mawe 12. Wafalme wa kwanza sura ile ya 18 ule mstari wa 30 mpaka 32. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako utaitwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kwa vipimo viwili vya mbegu kuzunguka madhabahu. Watu wote tuseme amina. Kwa hapa najaribu kuonyesha kama msomaji wa Biblia kwamba kuna msingi wa mawe matano na kuna msingi wa mawe 12. Mimi leo naongelea msingi aliyoujenga Daudi wa mawe matano. Jiwe la kwanza alilolibeba Daudi likambeba, linaitwa neno la Mungu. Daudi anasema waziwazi, Mungu, nimeliweka neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa Daudi akalibeba neno. Yohana wa Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa mwanzo wa kila kitu unachokiona ni neno la Mungu. Kwa Daudi ili amshinde Goliathi, alihitaji ndani yake kuwa na neno la Mungu, sio maneno ya watu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 38 mpaka mstari wa 56, watu wote walimwambia Daudi, wewe huwezi kumshinda Goliathi.
Kaka yake Eliabu alimwambia, Mfalme Sauli alimwambia Daudi, huwezi. Goliathi ni mtu wa vita. We ni kijana tu, makomando wameshindwa, majenerali wameshindwa, unawezaje wewe? Daudi akamwambia Mfalme Sauli, utasoma hapo. Akamwambia, mtumishi wako, nimewahi kumuua dubu, nimewahi kumuua simba. Huyo Mungu aliyenisaidia, Bwana aliyenisaidia, huyo neno aliyenisaidia, nikamuua dubu na simba, na leo atanisaidia kumpiga huyo Mfilisti asiyetahiriwa. Kwa muonekano wa Daudi alikuwa ni kituko. Kwa maana kama majenerali, watu waliosomea vita, watu wenye uwezo wa kivita, wote wanamwogopa Goliath, yeye ni nani mpaka ajitokeze? Kwa akili za kawaida walijua anakwenda kufa. Baba, mama, nikutie moyo jioni ya leo. Kuna watu wanakupima kwa kiganja, kweli unaelewa, lakini Mungu wako apimi kwa kiganja. Songa mbele. Kuna watu wakikupima wanaweza kusema lolote, wanaweza kutamka lolote, lakini nataka nikwambie, uliyembeba anaitwa neno la uzima. Yeye atakutetea dhidi ya maneno yao, yeye atakutetea dhidi ya watesi wako. Ulichokibeba kitakubeba. Kwa jioni ya leo libebe neno kwa Bwana ili akushindie. Aangalii saizi yako, analiangalia neno lake. Yeremia 1:12 anasema, mimi Mungu naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa kama hujabeba neno, Mungu anatimiza nini? Kwa ili Mungu akutimizie, yeye analiangalia neno lake. Kama hilo neno halipo ndani yako, maana yake hana cha kutimiza. Zaburi 119 mstari wa 105. Daudi anasema neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yangu. Kwa maana yake neno ni kiongozi wa maisha ya mbeba neno. Kwa kama unataka kufanya biashara, uwe na neno linalohusu biashara. Kama unataka kufuga, utafute neno la kufuga. Kama unataka kulima, tafuta neno linalohusu kulima. Kama unataka kujenga, tafuta neno la kujenga. Kama unataka kujenga kiwanda, tafuta neno linalohusu kiwanda. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12. Unataka kujenga nyumba nzuri, Kumbukumbu 8:12 anasema utajenga nyumba nzuri. Hajakwambia utajenga banda zuri. Ukiamua kujenga banda ni neno lako. Mungu amesema wewe utajenga nyumba nzuri. Kwa nyumba ni nyumba, kama nyumba nzuri maana yake ni sifa. Kwa panahitajika ulisome neno. Mungu anasema nyumba nzuri, wewe unasema anajenga banda. Kaa humo ndani wewe mwenyewe. Lakini Mungu akai. Baraka yangu, baraka yako. Kumbukumbu la Torati 8:12 anasema utajenga nyumba nzuri utakawe na wanao. Wewe nyumba nzuri unaziangalia kwenye picha. Sema bajengire, jenga mwenyewe. Naongea na mtu wa Mungu, ulichokibeba kitakubeba. Beba neno la kujenga likubebe ujenge. Beba neno la kufanya biashara ili ukafanye biashara. Beba neno la kulima ili uwe mkulima bora. Sasa kama una neno unalimaje? Baba, mama, ulichokibeba kitakubeba. Tupo kwa Daudi, alibeba neno. Yeye alikuwa anakwenda vitani. Kwani wewe unaenda vitani? Wewe vita vyako inawezekana vita vya kiroho au vita vya kiuchumi au vita vya kibiashara, unahitaji neno likubebe. Kwa hapa nataka nikufundishe. Daudi akalibeba neno. Wakati wengine wanasema maneno, yeye ameshika neno. Goliath anakuja, anamwambia bwana mdogo, wewe huwezi. Daudi anasema, wewe Goliath, wewe unanijia kwa fimbo, unanijia kwa fumo, unanijia kwa mkuki. Unafikiri Mungu anaokoa kwa fumo na mkuki? Jioni ya leo wamekujia kwa fumo, wamekujia kwa mkuki. Nataka nikutie moyo, Mungu anakwenda kuangusha. Silaha zinaweza kuinuka, Mikuki inaweza kuletwa, lakini Bwana anasema atalithibitisha neno lake. Isaya 54:14. Bwana analiangalia neno lake alithibitishe. Utathibitika katika haki. Haki unaipata wapi? Ndani ya neno. Lakini wewe unakimbilia kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Neno unalo, kwa sababu hata wainua silaha wana sababu, na wapangua silaha tuna sababu. Sababu ya kwanza iwe ni neno. Weka neno la Mungu linalohusu kile unachokifanya ili upate matokeo. Kwa Daudi akaliweka neno likatengeneza ushindi. Tunayaweza mambo yote ni neno. Maana yake hata angesimama nani, wewe unaweza. Hata angeinuka nani, wewe unaweza. Kwa sababu kinachokufanya uweze si kwa sababu una nguvu, bali uliyembeba yeye ana nguvu kuliko nguvu. Jiwe la pili ambalo Daudi alilijengea msingi wake wa ushindi linaitwa imani. Kitabu cha Warumi 10:17. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa neno linazaa imani. Imani ni matokeo. Kwa ukiwa na neno linazaa imani. Imani ni picha yako ya kesho iliyobeba matokeo tokea leo. Hatuanzi kupokea, tunaanza kuamini. Marko 2:5. Alipoiona imani yao akamwambia mgonjwa uwe mzima. Kwa kinachoanza kuonekana mbele za Mungu kabla Goliath hajaanguka ni imani. Alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, alipoona tarajio lao, alipoona imani yao, tarajio lao, akamwambia mgonjwa kuwa mzima. Kwa hiyo hapa ni lazima uibebe imani. Waibrania 11:11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa mimba ya Sara ilikuwa ndani ya imani, imefichwa. Kwa yeye alipoamini, akamwamini yeye aliyesema majira kama haya mwakani utazaa, Sara akazaa kwa majira yale yale kwa sababu aliamini. Kwa imani ndiye inayotangulia. Nasema imani ndiye inayotangulia. Kwa jiwe la pili aliloweka Daudi ndani yake ni imani. Goliath anatokea na mkuki, Goliath anatokea na fumo, Goliath anatokea na upanga. Jitu nene limeenda mbele. Daudi anamwambia leo hii Bwana atakuweka kwenye mikono yangu, wewe na majeshi ya Wafilisti, ili dunia nzima ijue Mungu haokoi kwa upanga, Mungu haokoi kwa mkuki, Mungu haokoi kwa shoka, wala haokoi kwa miraba minne. Hayo ni maneno ya mtu mwenye imani. Si ajabu kuna watu wakati Goliath anakuja walifumba macho. Kisoma Biblia, ize walikimbia mbele yake. Wakati anainuka, Daudi naye anamfuata. Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi kwa jina la miungu yake. Kwa Goliath alikuwa anategemea ndumba. Anaanza kumroga Daudi. Wakati anamroga Daudi, Daudi naye anapangua. Anasema wewe endelea kuroga, mimi nalitaja jina la Bwana. Hapana uganga, hapana uchawi ukiwa na imani. Hesabu 23:23. Ni maneno ya imani. Huyu analipuliza, huyu anazima mpulizo. Huyu anasema afa, akamwambia utalala wewe mwenyewe leo. Huyu analitaja jina la Mungu wake na huyu analitaja jina la Mungu wake. Zaburi 20:7-8. Hawa akina nani? Wapo wanaotaja majina ya miungu, wanaotaja majina ya mizimu, wanaotaja majina ya kipepo. Wewe taja jina la Bwana. Lakini leo unaweza ukavurugwa tu, ukasahau ulichokibeba. Imani katika Kristo Yesu inambeba aliye nayo, inamsaidia aliye nayo.
Jiwe la tatu alilobeba Daudi akajenga msingi wa ushindi linaitwa maombi. Zaburi 2:8. Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kwa kama unataka kushinda Mkristo, beba maombi. Neno, imani, maombi vinakwenda pamoja. Umeombewa ili upokee, dumu kwenye maombi. Unafanya biashara, unafanya kazi, unalima, unafuga, maombi endelevu huleta ushindi endelevu. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 18 anasema ombeni bila kukoma. Unafanya biashara, omba. Unapigana Goliathi, omba. Unasoma shule, omba. Unafuga, omba. Ombeni nanyi mtapewa, omba. Dumuni katika maombi. Lakini leo unaweza ukamwombea mtu, yeye anaenda kula. Badala ya kushikilia ile nguvu ya ushindi iendelee kukaa ndani mwake, anaivuruga. Ulichokibeba kitakubeba. Kasome Matendo ya Mitume 16, andika mstari wa 16, andika mpaka wa 32. Paulo na Sila walienda na upako katika mji wa Philippines. Biblia inasema wakahubiri habari njema kule, lakini walipokemea pepo walilokuwa wanalitegemea wananzengo wa Philippines, mji ule uliwageuka. Wakamkamata Paulo, wakamkamata Sila, wakapigwa na kutupwa gerezani. Kilichowatoa ndani ya gereza ni maombi. Wanaomba wakiwa gerezani. Na wewe omba ukiwa kwenye biashara, na wewe omba ukiwa unafuga, na wewe omba ukiwa kwenye mapito yako, omba, usiache kuomba. Lakini leo unaombea unasema namwachia Bwana. Kipengele gani hicho? Vita ni ya Bwana pamoja na wewe. Anasema wewe mwanangu, urungu langu. Sasa rungu linakaa store. Bwana anasema wewe urungu langu. Yeremia 51:20-21. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita, na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima wa jozi lake na ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Hapa Mungu anataja wewe, ili usije ukasema sisi. Kuna wewe, kuna sisi. Kwa hapa Bwana anakutaka wewe usimame. Ezekiel 22:30, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao, wewe. Kwa baba mama, ukibeba maombi kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa lako, maana yake kwa wewe unaweza kupindua vinavyotakiwa kupinduliwa. Kwa kuna maombi binafsi yaliyobeba sababu yenye sababu. Anasema kwa wewe, maana yake unatakiwa kuwajibika. Taifa zima lilikaa kimya, taifa zima lilimkimbia Goliath, lakini Daudi alitoka yeye. Kuna mahali huhitaji mtu mwingine, unahitaji wewe utoke. Mungu anakutafuta wewe. Mathayo 16:19, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga litafungwa, na lolote utakalofungua litafunguliwa wewe. Kwa kuna wakati utaishi kama sisi, lakini kuna wakati unaishi kama wewe. Kwa Daudi akabeba maombi, Isaya 55:6-7. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anaonekana, muiteni Mungu maadamu yuko karibu. Mithali 8:17, anitafutaye kwa bidii ataniona. Kama unataka muone Mungu kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ndoa, kwenye ufugaji, mtafute Mungu kwa bidii. Kwa wakati akina Eliabu wanajivunia ujeshi wao, wanajivunia maisha yao, Daudi yuko porini anamtafuta Bwana. Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Muite Mungu kwenye vita vyako. Muite Mungu usiku wa manane. Muite Mungu asubuhi. Muite Mungu jioni, atakuitikia. Kwa hapa ni lazima Mkristo uwe na ratiba ya kuomba. Ratiba ya kwanza ni ya usiku wa manane. Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Mimina moyo wako, manake uombe mbele za Bwana, uombe kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako wachanga wanaozimia njiani. Kwa hakuna Mkristo aliyeshinda kwa kulala. Wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwafundisha kuomba wakalala. Saa ya vita walitoka na mikuki. Kasome Biblia Luka 22 mstari 39 mpaka 47. Yesu anaomba, wale jamaa wamelala. Apiga maombi, wamelala, anawauliza hata mkuweza kukesha nami kuomba nami hata saa moja? Kila siku unapopiga magoti lazima uwe na saa zima la kuomba. Je, hukuweza kukesha nami mama? Hukuweza kukesha nami dada? Hukuweza kukesha nami baba hata saa moja? Unayo masaa 24, hata moja linakushinda. Tenga muda, andika Mkristo, tenga muda. Tenga muda ni nidhamu ya kiroho. Daudi alitenga muda, na wewe tenga muda. Yesu alitenga muda, na wewe tenga muda. Nafundisha kanisa mimi. Kwa lazima uwe na ratiba ya kuomba. Ratiba ya pili ya kuomba saa 9, yani jioni. Saa 9 jioni, Matendo ya Mitume 3:1, saa ya kusali saa 9. Ndio maana tuna ibada za jioni. Si kwamba tunazusha au tunakusumbua, tunataka uombe. Ratiba ya kwanza saa 8 usiku wa manane kabla ya kujacha. Hiyo inakamata morning. Ikifika mchana Mungu anataka maombi saa 9, saa 10, 11. Matendo ya Mitume 3:1. Paulo, Petro na Yohana walikwenda hekaluni saa 9, saa ya kusali. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 10, soma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14, utaona Kornelio, utamuona na Petro saa 9, saa ya kusali, anaona maono. Huwezi ukaona maono wakati hauko kwenye maombi. Maono yanaonekana kwenye maombi. Lakini leo kuna mtu aombe akwambia Mungu amenionyesha. Anakuonyeshaje Mungu wakati uombe? Kwa hiyo maono wanayaona wanaoomba. Sasa wewe unaona maono barabarani, unakula mua. Anaona maono saa 9, saa ya kusali. Sio bahati mbaya. Na kipindi cha tatu au ratiba ya tatu ya kusali ni jioni kabla ya kulala, wakati wa jua kupunga. Mwanzo 3:8. Mungu anawatembelea Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni saa ya jioni, jua linapunga. Wale jamaa walipomuona Mungu akakimbia. Haujalala, kuna maombi. Omba Mungu. Mwanzo 3:8 utaona pale 7, Mwanzo 3:7-8 pale utaona. Wakasikia sauti ya Mungu inatembea bustanini. Kumbe Mungu hutembelea watu wake. Na jioni ya leo akutembelee. Jiwe la nne alilokuwa amelijengea msingi Daudi kabla ya kumpiga Goliath inaitwa nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima Mkristo ubebe nguvu za Mungu ndani.
Waefeso 3:20, uwe na nguvu ndani itendayo kazi. Waefeso 3:20, uwe na nguvu itendayo kazi ndani. Kwa Daudi hakwenda bila nguvu hiyo ndani. Kwa msingi wa ushindi wa Daudi dhidi ya Goliath ni nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani mwake inatenda kazi. Wakati wengine wanamwogopa Goliath, yeye kwa nguvu za Bwana anamkabili. Nyakati wa kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa nguvu za Mungu zinatakiwa, ni lazima uzitake ili zikusaidie katika kile unachokifanya. Kwa nguvu za Bwana tutashinda au tutatenda makuu. Kwa nguvu za Bwana tutatenda makuu. Kwa nguvu za Mungu utatenda makuu. Naweka msingi wa nne ni nguvu za Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasema kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu za Mungu tutatenda makuu. Ukitaka umshinde adui yako, lazima uwe na nguvu za Mungu. Jiwe la tano ni sadaka itolewayo kwa malengo maalum. Jiwe la tano alilobeba Daudi, kumbuka ULICHOKIBEBA KITAKUBEBA. Jambo la kwanza alibeba neno, la pili akabeba imani, la tatu akabeba maombi, la nne akabeba nguvu za Mungu, la tano sadaka yenye malengo. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 28 29. Biblia inasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Kwa wale ambao wanamwendea Mungu kwa ajili ya kutafuta ushindi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kitu chochote, lazima waende mbele za Bwana na sadaka yenye malengo. Kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 4, Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azikumbuke sadaka zako. Kwa ndani ya sadaka kuna kumbukumbu. Kwa kumbukumbu zako mbele za Mungu zinasomeka kwenye faili linaitwa sadaka. Kwa ukitaka ushinde hayo mawe matano na nayo. Sadaka yenye malengo aliitoa nani kwenye Biblia? Ayubu 1:5. Mzee Ayubu anatoa sadaka yenye malengo. Anawatolea watu wake sadaka, anamwambia Mungu, naomba unilindie wanangu, naomba watakase wanangu. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya watoto kwa lengo hilo. Sadaka ya malengo aliitoa nani? Mjane wa Sarepta. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Ile mama alitoa sadaka, alitoa mkate akampa nabii Elia. Alipokula Bwana akamuondolea hali ya umaskini. Kwa muda wa miaka 3 na miezi 6 Bwana alimlisha mjane. Kwa hiyo ilikuwa ni sadaka inayofungua lango la uchumi. Sadaka yenye lengo la kufungua lango la uchumi. Narudia, sadaka yenye lengo la kufungua lango la uchumi. Isaya 60:11, malango yako yawe wazi daima. Haina maana ukafungue duka uliache wazi. Toa sadaka kwa ajili ya duka, toa sadaka kwa ajili ya zizi, toa sadaka kwa ajili ya mifugo, toa sadaka kwa ajili ulifanyalo. Kwa mwingine akiambiwa malango yako yawe wazi, anaenda kufungua duka alafu aweke na mlinzi. Asubuhi watu wamesomba kila kitu wanaondoka nacho. Tuna watu wa ajabu. Mmoja anakuja analia, mchungaji, duka langu wamelisomba lote. Na muulizo, ulikuwa na mlinzi? Hapana, niliweka damu ya Yesu ilinde duka. Hey. Wakasomba mtaji mzima milioni 10. Anangasua macho na anapigwa namna hii. Kaweka mpendwa, kaweka damu mlangoni. Silaha ya kiroho anaitumia kwenye mwili. Zungusha damu ya Yesu na wapiga upofu wakina nani? Kwa sadaka yenye malengo itoe kwa malengo. Sadaka yenye malengo alitoa mwanamke Mshunemi. Malengo ya nini? Alikuwa zai, alikuwa na watoto na ni mzee.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 32, mwanamke Mshunami anatoa sadaka kwa Elisha. Angalia kilichotokea, akazaa mtoto akafa, akafufuliwa double double. Sadaka yake inaongea. Anamwambia mama, umetunza namna hii, utendewe nini? Kwa sadaka ilikuwa inanena kwenye mlango wa Mshunami. Kwa sadaka inaweza kanena kwenye biashara, sadaka inaweza kanena kwenye mlango wa ndoa, sadaka inaweza kanena kwenye mlango wa kazi, sadaka inaweza kanena kwenye mlango wa chochote unachokifanya, ili mradi una malengo. Hiyo ni msingi wa tano. Sadaka yenye malengo alitoa nani? Habili. Habili. Habili mwana wa Adamu, Mwanzo 4, alitoa sadaka zilizo bora, sadaka zilizonona kwa malengo, apate kibali mbele za Bwana. Yule ndugu yake akabeba makapi, akabeba matakataka bila malengo, Mungu akampaka mavi. Alafu analalamika. Ukitoa sadaka isiyokuwa na malengo inakukura. Itabaki fire, itakulipua. Kwa kabla hujatoa sadaka, tafuta sababu ya kutoa sadaka. Kwa sababu wengi hamna sababu ya kutoa sadaka, mnatoa chochote. Mpaka na roho. Mungu, natoa roho yangu ili weje? Ukiminywa kidogo pua, usiku ashindwa kupumua, sema Mungu mbona umeniacha? Si Jumapili umetoa roho. Ukitoa roho maana yako umeseni out. Wewe ni wa kuondoka. Usiku unapigwa kabali kidogo unaanza kurusha miguu, Mungu. Jina la Yesu. Jumapili umetoa roho. Kaja mchukua roho, mwacha aende nazo, sema amina. Acha mchezo, usitoe roho. Nyosha mikono, Mungu natoa roho yangu. Kamuulize Yesu alipoitoa alibaki. Kasome Biblia, Yesu aliposema Baba. Ndio. Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu, akainamisha kichwa huyu. Kaondoka. Kamuige Yesu na wewe uondoke kabla ya wakati. Yesu alikuwa amemaliza kazi. Amesema Baba, kazi nimemaliza. Wewe umemaliza kazi? Hata ajira yenyewe bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa sadaka yenye malengo. Kaini akafanya usanii, akapigwa pale pale na sadaka yake. Kaangalie mtu mwingine alitoa sadaka isiyokuwa na malengo. Anania na Safira. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi 11. Matendo 5:1-11. Kabeba sadaka haina malengo, akafa. Wewe kama unafikiri Mungu hauagi watu, Mungu anaua na Mungu anauisha. Kasome maandiko. Mungu anaua na Mungu anauisha. Wewe Mungu akuuisha asikuue. Nasema wewe Mungu asikuue akuuishe. Anania na Safira mbeba sadaka yao haina malengo. Mungu anawaoji, wanaleta mbwembwe. Kuisha baba na mama wakafa. Kaondoka. Sadaka zao zikabaki madhabahuni. Kutana Petro, muulize ulizifanyia nini? Kwa lazima Mkristo ubadilike. Toa sadaka zenye malengo ili zikamate kesho yako. Kwa unapomuona Daudi ameshinda, alikuwa na mawe matano. Anafanya ibada na achilia na sadaka yenye malengo. Goliath alikuja na sadaka, naye akaja na sadaka. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Sadaka yenye malengo alitoa Sara na Ibrahimu. Mwanzo 18, wale wageni watatu. Ilikuwa inamtafuta Isaka ile. Walipomaliza kula wakamaliza, akamwambia tumeshiba. Mkeo yuko wapi? Akamwambia yuko hemani. Mwambie majira kama haya mwakani anazaa. Miaka 90. Bibi kizee anaambiwa atazaa. Sababu sadaka yenye malengo. Alitoa Ibrahimu na Sara. Ahadi za Mungu zinaweza kuwepo na zimeahidiwa na zikachelewa kufika kwako kwa sababu hujaweka sadaka. Ukiweka sadaka inaharakisha ahadi za Mungu zitimie kwako. Unataka kwenda mbele zaidi, toa sadaka yenye malengo. Mungu anaangalia neno lake alitimize. Kwa nimesema haya ili yakuwekee msingi. Na huu ni msingi wa kwanza leo.
Tutakuwa na misingi 40. Kila siku kuna msingi mmoja mmoja tutakuwa tunaujenga. Kwa Bwana amesema tukufundishe ulichokibeba kikubebe. Swali, umebeba nini? Una neno? Una imani? Una maombi? Una nguvu za roho? Una sadaka? Hapa tunatengeneza ufahamu. Usimsome Daudi tu, usimsome Danieli tu, usimsome Shadraka tu, usiwasome watu walioshinda halafu kaanza kuvaa mavazi yao wakati yanakupwaya. Yako mambo Mungu anataka tuyaone. Bwana Yesu anarudi kulichukua kanisa lake. Watakwenda wenye sifa tu, si wote watakwenda. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya. Sema, hey Bwana Yesu, leo nakuinulia mikono. Bwana nakuamini. Wewe ni mwaminifu wa kuaminiwa. Leo nimebeba neno lako, imani, nimekuja kwako. Nimebeba maombi, sikia kuomba kwangu. Bwana, nazitaka nguvu zako ndani mwangu zinibebe, zinibebe kwa sauti, zinibebe. Roho Mtakatifu, kaa ndani mwangu unisaidie, maana Bwana ulisema utanipa wa kunisaidia, wa kunibeba mahali ambapo sina nguvu. Bwana ukawe nguvu. Bwana, nimebeba sadaka zangu mbele zako jioni ya leo. Pokea sadaka nilizozibeba. Nimebeba zaka, nimebeba malimbuko, nimebeba shukrani, nimebeba nadhiri, sadaka mbalimbali zenye malengo leo nazileta kwako. Pokea sadaka hii Bwana wa mabwana, pokea sadaka hii Mfalme wa wafalme, pokea sadaka hizi Mungu mwenye nguvu. Baba nitetee, Mungu nionekanie. Naja kwako, naja kwako, naja kwako, naja kwako siku hii ya leo. Nimebeba shukurani mbele zako. Beba sadaka zako. Nataka toe zaka, sadaka zote za kwenye bahasha, halafu sogee mbele niombe wakati umebeba sadaka. Sema, hey Bwana Yesu, leo ninasimama mbele zako, nami nina malengo. Nimebeba neno lako, nimebeba imani, nimebeba maombi, nimebeba nguvu zako na sadaka. Bwana Yesu, leo naachilia uweza wako na nguvu zako ukasimame juu yangu. Leo ninakataa kila mashambulizi walioyaweka mbele yangu kwa imani zao za kichawi. Leo nageuza matamko ya kiganga, matamko, beba yule, matamko ya wachawi, matamko ya mizimu. Leo, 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 leo nayaondoa. Ninafuta kila maneno waliotamka kwa maneno ya waganga. Leo nabatilisha maneno yao, maneno yao, maneno yao, maneno yao, maneno yao, maneno yao. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu.
We kuzimu, we kuzimu, we uchawi, we uganga, we manuizo, we manuizo, toka, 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 toka. Roho ya manuizo leo naifuta. Manuizo, manuizo ya kisadaka, walitoa sadaka wakanibebesha mabaya, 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 leo nayakataa. Mabaya, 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 leo nayakataa. Inua mikono yako juu, fumba macho yako,
Hakuna kubadilisha.
inua mikono yako, inua mikono, inua mikono, beba yule pale, inua mikono, fumba macho.
Hakuna, hakuna, hakuna kubadilisha.
Shida yako nataka uone nani na nani na nani.
Hakuna kubadilisha.
Fungua mlango, kae wazi hapo.
Hakuna, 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 hakuna,
Inua mikono. Yeyote aliyefungwa kwa maneno,
hakuna,
inua mikono, tunawashughulikia. Walitamka ufungwe, walitamka kwa maneno uolewi, uzai, uinuki, uendi kokote. Piga kelele maneno ya watesi. Walikubebesha maneno yao. Shotokulia.
hakuna kubadilisha.
Walikubebesha maneno yao. Wewe inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Hakuna, hakuna kubadilisha.
Wewe uliyekamatwa kwa maneno, wewe uliyefungwa kwa maneno, walikufunga kwa maneno ya kichawi. Walisema utajenga kwa damu ya Yesu. Walisema beba huyo, walisema ujengi, hajengi, hajengi.
Aje, aje, aje,
Walitamka neno likakufunga. Leo ninafuta neno, unakwenda kujenga, unakwenda kujenga, unakwenda kujenga, unakwenda kujenga.
ajenge. Wewe, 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 ajenge.
Tembea kama umeme, inua mikono. Yeye aliyetamkiwa neno hatajenga.
Wewe, ajenge. Wewe,
Inua mikono. Walitamka neno hautajenga.
wewe, anajenga kama nani?
Inua mikono.
Mama yake anajenga na yeye ajenge.
Walitamka neno, control.
Ajenge.
Walitamka neno hautajenga. Wako watu na waona ambao hawataki kujenga. Ulifungwa kwa neno, ni silaha. Wakasema hujengi, walisema hujengi. Hilo neno la kutokujenga leo naliachia kwako, leo ninalifuta. Halitasimama kwako, halitamea kwako, halitakufunga tena kwa damu ya mwanakondoo. Piga kelele kwa jina la Yesu, achia. Walisema hautaolewa, walisema hautakaa na mme. Hilo neno nalifuta sasa, hilo neno nalifuta sasa. Operation rika mako rama konta ramako. Inua mikono yako, hilo neno nalifuta. Hilo neno nalifuta, hilo neno nalifuta, hilo neno nalifuta, hilo neno nalifuta. Huyu dada mlisema, huyu dada mlisema aoi, aolewi. Kijana huyu aoi wala aolewi. Kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono, inua mikono. Yeyote aliyefungwa kwa maneno, walitoa maneno, walisema maneno, hakuna kuolewa. Walisema maneno, hakuna kuolewa. Walisema maneno, hakuna kuolewa. Walisema maneno, hakuna kuolewa. Walisema maneno, walisema maneno, walisema maneno. Ukae na mme kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Hebu inua mikono. Leo nafuta maneno, maneno ya mabibi, maneno ya mashangazi. Rakataka ramako, rakataka ramako. Anza kuachia leo. Hilo neno lilikufunga, walikuwekea neno la mchawi, walikuwekea neno la mganga. Anza kupiga kelele, we ni mchawi, we ni mganga. Wewe inua mikono, nayeomba ni mimi. Napiga mapena, napindua maneno yao, nafuta maneno yao, nafuta maneno yao. Nimekusema inua mikono, nafuta maneno yao. Walikufunga kwa neno, walikufunga kwa neno, wakujengea imani ya kutokuolewa. Hiyo imani yao leo naipindua, leo naipindua, leo naipindua, leo naipindua, leo naipindua.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Rabatakaramako. Huyu dada walishasema kwao, walishasema kijijini, vijana saidia kubeba pale, tunapindua meza, tunapindua meza. Hayo maneno, hayo maneno, Holy Ghost fire, naachilia moto, napiga jiwe, napiga jiwe, napiga jiwe. Walikupiga jiwe, walikufunga kwa mawe kwenye jiwe la kwenu. Naona jiwe kubwa pale kijijini, jiwe la mlimani, waliweka watoto wako. Pinduka, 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 pinduka. Yakatakaramako, yakatakaramako. Tamka leo, futa maneno, maneno yaliyowatesa. Wamemtesa baba yako, wametesa familia yenu. Anza kuomba dada, omba kaka, omba baba. Tunafuta maneno, tunafuta maneno. Riakamairamairabo, riakamairamairabo. Ulichokibeba leo kinakubeba, ulichokibeba leo kinakubeba, ulichokibeba leo kinakubeba, ulichokibeba leo kinakubeba, ulichokibeba leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Waliiba ndoa, wanafyekwa, wanafyekwa. Pasua, pasua, pasua. Wanapasuka, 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 wanapasuka. Wakulao leo wanaliwa. Ulichokibeba kinakubeba, kinakubeba. Fyatuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu. Ulichokibeba kinakubeba. Yesu yuko hapa, unambeba kwa moto, kwa moto, kwa moto. Funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka. Omba kanisa, omba, omba, omba. Saa ya vita, chachamaa, chachamaa. Acha kuomba ki-VIP. Piga, piga, piga kwa moto, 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 piga kwa moto. Walikupiga kwa timing, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga, piga. Omba kwa imani. Orabakosa. Omba, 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 omba. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Kemea pepo, kemea pepo. Damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka. Onaro. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali zabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God (CAG). Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 267171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.